Fear of the Lord is the beginning of knowledge. Fools despise wisdom and instruction. Maneno haya yanatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7, ambako Mungu mwenyewe anasema tumwogope na tumheshimu yeye ili tuweze kufaulu kila kitu tunachotaka katika ulimwenguni. Nakumbuka kwamba Mungu anakupa unachostahili, bali akupi unachostahili. Mafundisho haya yanalengwa sisi binadamu tufanye yaliyo mema, tutengeneze yaliyo mema, tuyaunde yaliyo mema na tuyafanye yaliyo mema ili yaweze kutusaidia. Sisi binadamu tunahitaji Mungu ili tuweze kuishi, na Mungu yuko nasi. Mafundisho yake yanasema kwamba tumwogope yeye naye atatusaidia. Mungu alitudhamiria sisi, alitupangia sisi kabla ya uumbaji. Anasema haya katika kitabu cha Yohane kuanzia mlango wa kwanza, inaposema kwamba palikuwepo na neno, na neno lilikuweko Mungu, na kwa hilo neno kulikuweko mwanga, na mwanga huo ndio Mungu, na Mungu ndiye neno. Inatufundisha kuwa alitudhamiria na alitupangia sisi, kwa maana kama kulikuweko neno na vitu vyote vilivyo kwa neno, basi alitupanga sisi kuumbwa ili tumsifu yeye. Hakukuwa na mtu mwingine wa kumsifu yeye bali sisi tu, damu tuliotengwa tumsifu yeye. Maneno haya yanatoka katika kinywa cha vitabu vya dini ambazo zinatueleza kwamba tufuate mafundisho ya maabadi mbalimbali na tuchukue yaliyo mema na tuweze kuyatumia vyema, ili nasi tusije tukaangamia kwa vitu vidogo vidogo tu zisitufanye tuangamie. Na waarifu nikisema kuwa hebu subscribe na tuendelee zaidi kwa kunipenda, kwa kumpenda Mungu, kumpenda.